Nataka tumtolee Mungu sadaka zetu. Sadaka yangu ni nguvu yangu.
Sadaka yangu
Kanyaga chini, sema nakataa umaskini katika maisha yangu.
Nakataa umaskini
Piga makofi, pinga roho ya umaskini katika jina la Yesu.
Yesu. Nakataa umaskini katika maisha yangu katika jina la Yesu. Siku ya leo, siku ya leo, nakataa umaskini katika maisha yangu, nakataa umaskini katika Amen.
In the name of Jesus. Ibada yako na ibada yangu
Yes, my prophet.
Yes.
inakamilishwa katika eneo la utoaji.
Oh yes.
Utoaji ndio imebeba ibada.
Yes.
Na utoaji ndio imebeba imani.
Amen.
Na imani ndio imebeba matokeo.
Yes.
Yeyote mwenye imani leo, naachilia matokeo yako katika jina la Yesu.
Yes, my
Amen.
Na matokeo ya kwanza ni wokovu.
Amen.
Matokeo ya pili ni pesa.
Amen.
Kama ungeshangilia uende ukapate pesa.
Amen.
Walioshangilia uende wakapate pesa.
Amen.
Kama ungeongeza sauti nenda ukapate pesa.
Amen.
Sema sadaka mara tatu.
Sadaka, sadaka, sadaka.
Am I communicating to somebody?
Yes, my dad.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kanyaga chini, sema nakataa roho ya umaskini. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Nakataa roho Katika jina la Yesu nakataa kila roho maskini katika maisha yangu, roho ya umaskini nakataa siku ya leo, umaskini wa kila namna nakataa maishani mwangu siku ya leo, umaskini wa kila namna nakataa maishani mwangu katika jina la Yesu. Sitakuwa maskini, nimekataa umaskini wa kila namna, nimekataa katika maisha yangu katika
In the name of Jesus.
Amen.
Sema nasambaratisha roho ya umaskini.
Nasambaratisha
Kanyaga chini, sema nasambaratisha roho ya umaskini.
Nasambaratisha roho ya umaskini.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nasambaratisha roho ya umaskini, kila roho ya umaskini katika maisha yangu nasambaratisha katika jina la Yesu, nasambaratisha kila roho ya umaskini siku ya leo, nasambaratisha na haribu maishani mwangu, nasambaratisha.
In the name of Jesus.
Amen.
Watoto wa Baba, nawaingiza ndani ya mwezi wa 9 na mtaenda kama mshale wa jeo.
Yes, Nepa. Amen. Amen.
Ukiona kushindwa kwako utashindwa.
Amen.
Lakini ukiona kushinda kwako utashinda.
Amen.
Aliyesimama juu biashara itasimama kwa ajili yako. Ndugu, kitu kali.
Yes.
Am I communicating somebody?
Yes, my dad.
Nataka tunapoingia kwenye ibada ya matunda.
Yes.
Nataka ubadilishe taswira.
Amen.
Na ubadilishe mwelekeo wa maisha yako.
Amen.
Nataka useme kwamba nimechoka na umaskini.
Yes.
Mwezi wa 9 sitakuwa maskini.
Amen.
Nimechoka kukosa pesa.
Yes.
Mwezi wa 9 nitapata pesa.
Amen.
Nimetafuta kazi nimekosa.
Yes.
Mwezi wa 9 nitaajiriwa na mshahara mzuri.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Yes, my prophet.
Mtoaji ni rafiki wa Mungu.
Amen.
Mtoaji ni mboni la jicho la Hatujihesabu kwa nini tunatoa.
La Mungu. Yes.
Tunajihesabu kwa nini tunataka kupokea.
Amen.
Kile unachotaka kupokea kimefungwa kwenye bahasha la kile kinachotolewa.
Yes. Amen.
Halo watoto wa baba.
Amen.
Wangapi wanataka kupokea biashara?
Amen.
Wangapi wanataka kupokea nyumba?
Amen.
Wangapi wanapokea viwanja?
Amen.
Wangapi wanataka kuzaa watoto?
Amen.
Wangapi wanatamani kuajiriwa kazini?
Amen.
Wangapi pesa zilipotea wanataka zirudi?
Amen.
Utoaji wako na imani yako itarudisha pesa zako.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema pesa zangu zitarudi.
Pesa zangu zitarudi.
Watoto wa baba, na nawatabiria kama baba yenu ya kwamba hamtakuwa maskini.
Yes, my prophet. Amen.
Maskini, utajiri hautakiwi kujiangalia kwamba mimi ni nani.
Amen.
Sema amina kusikia.
Amen.
Utajiri, ili uende kwenye utajiri wako, hautakiwi kujiangalia kwamba mimi ni nani.
Amen.
Ukiangalia status yako utabaki kuwa maskini.
Yes. Amen.
Kwa sababu Mungu anawapenda wale wanaotoa kwa moyo.
Amen.
Anapenda wale wanaofanya ibada kwa moyo.
Amen.
Anapenda hata anasema hivi, Mungu hajakataza kwamba hatutapita katikati ya maji.
Yes.
Yes.
Mungu hajasema kwamba hatutapita katikati ya moto.
Yes.
Amesema hata tujapopita chini ya uvuli wa mauti, hatutaangamia.
Yes, my Amen.
Na hata gharika ya maji ijapokuja haitatugarikisha.
Oh, yes,
Amen.
Hata moto ijapowashwa, hajasema kwamba moto hautawashwa.
Yes. Yes.
Mungu hajasema kwamba biashara haitakosa wateja.
Yes.
Amesema hata wa biashara ikikosa wateja, bado tutakuwa mabilionea.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Unajua Mungu hajasema kwamba wewe utakuwa mgonjwa. No. Amesema hata ugonjwa ukija, bado utaitwa mwenye afya.
Yes. Amen.
Aliyesema mimi napokea kwa haraka.
I receive.
Pamoja na hali ya kukosa pesa kwako, jua namna ya kufanya ushirika na Mungu.
Yes, my prophet. Amen.
Nataka nifanye ushirika na wewe, ewe Roho.
Nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Inua mikono juu. Imba na mimi. Tena. Mwenyezi Mungu, naomba ulete ushirika kwetu.
Amen.
Wewe ukiwa na ushirika na mtu, unamtoa kwenye nchi iliyojawa na madhabahu za kiganga.
Yes. Yes.
Unampeleka kwenye nchi iliyojawa na maziwa na asali.
Amen.
Ukiwa na ushirika na mtu, unamtoa kwenye historia ya mababu na mababu kushindwa.
Yes.
Na unampeleka kwenye historia ya mababu wa imani walioshinda.
Amen.
Ukiwa na ushirika na mtu, unamtoa mtu kwenye historia ya umaskini.
Yes.
Unamuingiza kwenye historia ya utajiri.
Amen.
Nami sasa naleta chakula hicho hapa. Nami sasa nakutangazia katika jina la Yesu.
Yes.
Ya kwamba Mungu anafanya ushirika na wewe.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu mmoja anashangilia.
Yes.
Mungu anafanya ushirika na wewe.
Amen.
Na analeta utajiri kwako.
Amen.
Wewe uliye maskini, pokea pesa katika jina la Yesu.
I receive. I receive. Amen.
Sadaka zetu ni ushirika.
Yes.
Imani yako ni ushirika.
Amen.
Ibada yako ni ushirika.
Amen.
Fanya ushirika na Mungu.
Amen.
Waache wakuite maskini.
Yes.
Lakini wewe jiite tajiri.
Amen.
Hebu piga kelele, sema tajiri mara tatu.
Tajiri, tajiri, tajiri.
Bado sijaona, jiite tajiri mara tatu.
Tajiri, tajiri, tajiri.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Waache wakuite mgonjwa.
Yes.
Lakini wewe jiite mimi mwenye Piga kelele, sema afya mara tatu.
afya. Afya, afya, afya.
Haleluya.
Amen.
Acha wakuite wasiye na ndoa. Asiye na nini?
Ndoa.
Wewe jiite mimi ndio naolewa na bonge la mwanaume hajawahi kutokea.
Amen.
Basi nimecancel, hamtaki.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes.
Wakikuona wa nini?
Ndio.
Waone wa kazi gani?
Amen.
Fanya ushirika na Mungu.
Amen.
Wiki hii nawafungulia mlango wa pesa.
Amen.
Kila sadaka unayotoa ni ufunguo.
Yes. Amen.
Ni nini?
Ufunguo.
Ufunguo. Kila sadaka unayotoa ni majibu ya maombi.
Yes. Amen.
Hawataki.
Amen.
Kila sadaka unayotoa ni silaha ya vita.
Yes. Amen.
Hello.
Amen.
Kila sadaka ambayo mtu anainua juu ya madhabahu ni nyumba ya mtu.
Yes. Amen.
Ni gari ya mtu.
Amen.
Ni ndoa ya mtu.
Amen.
Ni biashara ya mtu.
Amen.
Ni kazi ya mtu.
Amen.
Nami nainua mikono juu kama baba yako.
Oh, yes, my prophet.
Yes.
Ungeinua mikono yako miwili juu.
Amen.
Hii mikono itakuwa chini.
Amen.
Nasema hii mikono itakuwa juu.
Yes.
Na itashika vitu vya juu.
Amen.
Baraka zetu zinashuka kutoka juu.
Amen.
Mungu ashushe baraka juu ya maisha yako.
Amen.
Pokea pesa.
I receive.
Pokea fursa.
I receive.
Mungu atume malaika.
I receive.
Pokea watu watakapokuunganisha.
Yes.
Watakapokuunganisha kwenye ile nafasi unayoitaka.
I receive.
Wakati wengine wanakosa, wewe ukapate katika jina la Yesu.
Yes. I receive.
Nimekutabiria kama baba yako.
Yes.
Kuna neema imeachiliwa juu yako.
Amen.
Tunapoingia kwenye ibada ya matunda, kila mmoja utakuwa na matunda mazuri.
Yes. Amen.
Na utakuwa na mbegu inayoungamanisha ile sadaka ya kudaka neno inayotamkwa.
Yes. Amen.
Nitakukabidhi lile tunda mkononi.
Yes.
Mwezi wa 9 tarehe 1 mpaka tarehe 31.
Yes.
Wakati wengine wanashindwa, upokee kushinda.
Amen.
Hiyo milioni 1 ni mbegu.
I receive.
Hiyo 500,000 ni mbegu.
I receive.
Hiyo 50,000 ni mbegu.
I receive.
Hiyo milioni 10 ni mbegu.
I receive.
Hiyo 200,000 ni mbegu.
I receive.
Hiyo 30,000 ni mbegu.
I receive.
Hiyo 10,000 ni mbegu.
I receive.
Kanyaga, simama, kanyaga chini, sema mbegu hailiwi, mbegu inapandwa.
Mbegu hailiwi, mbegu inapandwa.
Mavuno inaliwa.
Mavuno
Piga kelele, sema mavuno njoo.
Mavuno njoo.
Ingia mfukoni kwako, kamata sadaka. Inua sadaka yako juu namna hii, toka kwenye kiti. Usikunje sadaka yako kujua namna hii, toka kwenye kiti.
Sema Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu.
Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu.
Napita madhabahuni.
Napita madhabahuni.
Napeleka sadaka yangu.
Napeleka sadaka
Toka kwenye kiti sema naenda kupanda mbegu.
Naenda kupanda mbegu.
Mbegu hailiwi, mbegu inapandwa.
Mbegu hailiwi, mbegu inapandwa.
Ongea kwa sauti, sema mbegu zangu.
Mbegu zangu.
Leta matokeo kwangu.
Leta matokeo
Fungua kinywa chako, omba katika jina la Yesu.
Napita madhabahuni, naenda kutoa mbegu katika jina la Yesu. Mbegu zangu, leta baraka kwangu, leta amani kwangu, leta baraka, leta fedha, leta vitu vizuri upande wangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Watazamaji wetu, ni wakati wa kutoa sadaka.
Yes.
Na utajiunga pamoja nasi kwa namba ya 0763 191921, 0763 191921 namba, na lipa kwa M-Pesa ni 56 76 89 1, 56 79 89 1.
Yes. Yes.
Na unapojiunga pamoja nasi, tuma sadaka yako nzuri iliyobeba moyo wako na moyo wako. Beba imani yako na upokee matokeo ya majibu yako.
Amen.
Kwa uzuri kabisa na kwa utamu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Right now we are going to give our sacrifice out to the altar. Make sure you join us together. Thank you because you have been doing it. Even those who are in America, wherever you are, thank you. I just want to appreciate you.
Amen.
But you can just use this M-Pesa, which is +255 763 191921. +255 763 191921. And another number is pay bill or till number, which is 56 76 891. 56 76 89 1. That is the number. And may God bless you. I'm the fan of your destiny. I bless you. Nimebariki sadaka yako.
Amen.
Kwa Utatu Mtakatifu katika jina la Yesu.
Amen.